Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulizungumzia *Maddu Al-aaridh lisukun*, mada kwa sababu ya sukuni. Tulisema mada hii ni kwa sababu ya kusimama. Kama haukusimama inakuwa hakuna mada, kwa sababu sukuni yake inakuwa ni sukuni ya kwa ajili ya kusimama, sio sukuni ya asili. Kwa mfano kama tulivyosema alhamdulillahi rabbil alamin, umesimama alamin pale unaweka sukuni kwa sababu ya kusimama, lakini kama haukusimama basi pale inakuwa hakuna sukuni ndani yake, kwa sababu unaunganisha, unaweka fatha kwenye nuni, unasema alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Ina maana mada ukiunganisha inakuwa haipo. Hii ilikuwa ni katika darsa iliyopita. Sasa katika darsa yetu ya leo muhimu, ambapo tutasoma almaddu lazim. Hii ni *Maddu Allaazim*. *Maddu Allaazim* ni mada gani hiyo? Ni mada ambayo kuwepo kwake herufi ya mada ni kwa sababu ya sukuni, herufi yenye sukuni ambayo sukuni hii ni ya asili. Sukuni hii inakuwa ni ya asili, sio kwamba ya kujitokeza kama vile kwa sababu ya kusimama. Maana hii sukuni hii ukisimama au ukiunganisha, basi mada yake inakuwa ni yenye kuwepo. Na mada hii ni lazima uvute haraka sita bila kuzidisha wala bila ya kupunguza. Ina maana inatakiwa uzivute haraka sita. Na mfano tumetoa hapo katika SMS tuliyotuma hiyo ni kwamba unasema pale katika suratu Yunus yapo maneno mawili, amesema kwamba ya kwanza alana, haya ni maneno ambayo yapo mawili katika yamekuja mawili katika suratu Yunus. Kwa hiyo unapoyasoma haya unayavuta haraka sita, alana, unasoma kama hivyo. Na vile vile katika mfano mwingine unaweza katika suratul Fatiha mwisho kule wala dhalli, na maana ni lazima uvute haraka sita, usipunguze wala usizidishe. Na maana ukisema wala dhalli, ina maana hapo tayari ushafanya makosa, ni lazima uvute haraka sita na useme wala dhallin. Unaona hapo unaivuta haraka sita kwa sababu pale kuna wala dha imekuja mada, halafu ikaja sukuni, halafu ikaja hamza. Ina maana hapo sasa inakuwa ni *Maddu Allaazim*, ni lazima ivute haraka sita. Na mada hii anasema imegawanyika sehemu mbili. Mada hii imegawanyika sehemu mbili. Vigao vya kwanza tunavigawa sehemu mbili. Ya kwanza kabisa ni almaddu, anasema alkalmi, yani na vile vile alharfi. Ina maana kuna mada hii inakuja ima katika neno, na tunaposema alkalimi kwa maana imekuja katika neno, na tunaposema harfi kwa maana mada imekuja katika herufi. Mfano mada inapokuja katika neno, mfano unaposema waladdallin, hili ni neno. Au unaposema al'an, hili ni neno. Au mfano katika suratu Duha unaposema pale wawajadaka dhallan fahada, ina maana pale imekuja katika nini? Neno. Kwa hiyo hii tunasema almaddu lazim kalmi. Ama tunaposema maddu lazim, yani maddu lazim harfi, yani inapokuja katika herufi, mfano unapofunga katika suratul Qalam, unapoanza pale nun, ina maana hii mada imekuja katika maddu lazim, imekuja katika herufi ya nuni tu basi, ambapo ufunguzi wa suratul Qalam anasema nun, ina maana ile ni lazima uivute haraka ngapi? Uivute haraka sita. Huwezi kusema nuni wal qalami kama vile unavyosoma, hii itakuwa ni makosa. Ni lazima uivute haraka sita kwa kusema nun wal qalami, kisha ndio unaendelea. Au zile herufi zilizoanza na alif lam mim, mfano kule alif lam mim, ina maana zile zote, ina maana hapa mada imekuja katika nini? Imekuja katika harfu. Hili sio neno, hizi ni makta ya hurufi tu. Ina maana hapa mada imekuja katika harfi. Ndio maana tukasema hii mada imegawanyika sehemu mbili, kwenye kalmi na kwenye harfi, katika herufi.
Na vile vile mada hii na vigawanyo vingine viwili, anasema tunafuata mfumo kwenye klipu yetu hiyo. Anasema imegawanyika sehemu mbili, kuna muthaqal na mukhaffaf, yani nzito na nyepesi. Mukhaffaf ni ile ambayo iliyokuja baada ya herufi ya sukuni haikuja nini? Haikuja shadda. Mfano kama pale uliposema al-an, unasema hivi al-an, hapa imekuja nini? Mukhaffaf, yani nyepesi, haikuja nzito kwa sababu hakuna shadda baada ya sukuni. Lakini na muthaqal nzito inapokuja na shadda baada ya herufi ya mada imekuja vipi? Kama pale uliposema waladhdallin, au unaposema alhaq, umeona hapo imekuja baada ya herufi ya mada imekuja nini? Qaf yenye shadda. Au fa idha jaat as-sakha, ina maana hapa ni muthaqal, baada ya herufi ya mada imekuja nini? Imekuja shadda. Kwa hiyo anasema kwa ufupi hapa tutoshike na darsa hapa inshallah. Anasema ufafanuzi wake inshallah utakuja zaidi katika darsa iliyo itakayofuata inshallah. Kwa hiyo tuzingatie haya na inshallah darsa inayokuja tutazingatia zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.